Wa West TV.
Simba Sports Club dhidi ya TRA kutoka pale jijini Arusha zilimalizika kwa klabu ya Simba kupata ushindi wa goli 6-0, huku nyavu za TRA zikifunguliwa na Ladack Chasambi, usajili mpya huu kutoka ndani ya kikosi cha Mtibwa Sugar. Lakini pia goli la pili likifungwa na Sadio Kanoute aliyefunga goli matatu siku hiyo, lakini pia Koblan pamoja na Jobe nao waliweza kupachika mabao katika mchezo huo ambao Simba anakwenda kufuzu katika hatua ya 16 bora ya michuano hii ya Azam Sports Federation Cup. Hiyo pia imeongezea wachezaji morali kuelekea mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy utakaopigwa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Simba imekuwa bora sana katika mchezo huo katika kila eneo, huku nyota wa mchezo akiwa ni Sadio Kanoute ambaye alifanya kazi kubwa sana, alionyesha ubora mkubwa sana katika mchezo dhidi ya TRA. Lakini pia katika mchezo mingine mingi amekuwa akionyesha, amekuwa bora sana, lakini alikuwa anashindwa tu kuzitumia nafasi nyingi ambazo alikuwa anazipata kuzibadilisha kwa magoli. Lakini katika mchezo dhidi ya TRA amejitahidi na amefunga magoli ya kila aina. Alifunga goli ilikuwa ni foul akawekewa na Mzamiru akafunga, lakini pia magoli mengine mazuri alifunga goli alilopewa pasi na Kibrenish katika mazingira magumu sana, lakini akatan then akafunga. Kwa hiyo tunaona ni ubora mkubwa sana anaendelea kuonyesha Sadio Kanoute chini ya kocha Abdelhak Benchikha, na ameonekana Benchikha kumtumia tofauti na ambavyo Kanoute alikuwa akitumiwa na kina Robertinho na makocha wengine ambao walikuwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Unaionaje Simba kuelekea mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika? Tuandike maoni yako katika sehemu ya comment. Unaona Simba akienda kutoboa au Simba akienda kupoteza katika mchezo huu ambao Simba anahitaji alama 3 ili kujihakikishia na kujiwekea mazingira mazuri kufuzu katika hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika.